Vifo vyafikia watu 25 katika ajali ya lori na magari madogo matatu jijini Arusha. Watu 25 wamefariki dunia huku wengine 21 wakijeruhiwa katika ajali iliyotokea maeneo ya Ngaramtoni Kibaoni bypass ikihusisha lori na magari mengine madogo matatu wilaya ya Arumeru mkoani Arusha. Akitoa taarifa ya ajali hiyo, kamishna wa polisi wa operesheni na mafunzo wa jeshi la polisi CP Awadhi Juma hadi alipofika katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mount Meru, amesema ajali hiyo ilitokea Februari tarehe 24 mwaka 2024 muda wa saa 11 jioni katika barabara ya Arusha Namanga, ambapo ilihusisha lori lenye namba za usajili KAS 943H aina ya Mark lenye tela namba za usajili ZF 6778 mali ya kampuni ya K Construction ya Nairobi nchini Kenya. CP Awadhi ametaja idadi ya waliofariki katika ajali hiyo kuwa ni wanaume 14, wanawake 10 na mtoto mmoja wa kike, ambapo jumla yao ni 25, huku akitaja idadi ya raia wa kigeni waliofariki kuwa ni 7. Katika ajali hiyo pia CP Awadhi ametaja idadi ya majeruhi kuwa ni 21, kati yao wanaume ni 14 na wanawake ni 7, huku akitaja magari yaliyopata ajali katika tukio hilo kuwa ni T 623 CQF aina ya Nissan Caravan, T 879 DBY aina ya Mercedes Benz Saloon na gari namba T 673 Dewi aina ya Toyota Coaster mali ya shule ya New Vision School. Pia kamishna huyo wa operation na mafunzo ya jeshi la polisi nchini amekitaka chanzo cha ajali hiyo kuwa ni kufeli kwa breki ya lori, kitendo kilichopelekea lori hilo kuyagonga magari mengine yaliyokuwa mbele yake, huku akibainisha kuwa jeshi hilo linaendelea kumtafuta dereva aliyesababisha ajali hiyo ili hatua za kisheria zichukuliwe dhidi yake. Sambamba na hilo, ametoa pole kwa wananchi wa mkoa wa Arusha na Watanzania kwa ujumla na raia wa kigeni waliopoteza ndugu zao katika ajali hiyo. Mwenyezi Mungu alitoa, hatimaye ametoa. Familia Sam Media inatoa pole kwa ndugu na jamaa wote waliopatwa na msiba huu.